Gavana wa kijeshi wa jimbo la Kivu Kaskazini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aonya makundi ya waasi hasa ya Maimai kwamba hakuna mazungumzo yoyote yatakayofanyika na kundi lolote la waasi kwa sasa. Luteni Jenerali Constantin Ndima amesema katika kijiji cha Kichanga wilayani Masisi kwamba njia moja ya kuanza mazungumzo ni kusalimisha silaha. Gavana huyo wa kijeshi alikuwa anazungumza katika sherehe ambayo wapiganaji zaidi ya 100 wamesalimisha silaha zao kwa hiari, hii ikiwa ni hatua yake ya kwanza tangu alipotangazwa kuwa mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini katika juhudi za serikali ya Kinshasa kumaliza uasi unaoendelea upande huo wa taifa hilo. Wananchi wa wilaya hiyo wameelezea matumaini ya kupatikana amani baada ya wapiganaji hao waliokuwa wakiishi huko kwa muda mrefu kusalimisha silaha zao. Rais wa zamani wa Mauritania Mohamed Ould Abdelaziz amehukumiwa kifungo cha jela na jaji anayehusika na uchunguzi wa rushwa. Rais huyo alikuwa chini ya kifungo cha nyumbani katika siku za nyuma. Bwana Azizi ambaye aliongoza taifa hilo la kaskazini magharibi la Afrika kuanzia mwaka 2008 mpaka 2019 amekuwa chini ya uchunguzi kwa mashitaka yanayojumuisha ya utakatishaji fedha toka mwezi Machi mwaka huu. Amepinga shutuma hizo na kudai kwamba mashitaka hayo yamechochewa na sababu za kisiasa. Amepinga vilevile kushiriki katika uchunguzi dhidi yake kwa kusema katiba inamlinda kutoshitakiwa akiwa yeye ni rais wa zamani. Mpango wa chakula duniani WFP unatoa onyo kwamba ukame mkali uliopo kusini mwa Madagascar unasababisha njaa na hali ya kukosa chakula. Mkurugenzi wa WFP David Beasley, ambaye ametembelea jimbo hilo hivi karibuni, amesema kwamba bila ya kuwa na msaada wa dharura, zaidi ya watu nusu milioni wataanza kuomba chakula cha msaada, huku wengine 800,000 wakielekea katika hali hiyo. Bwana Beasley amesema kwamba hali hiyo imesababishwa na mabadiliko ya tabia nchi na kutokea ukame mfululizo ambao umelazimisha familia kushindwa kujitegemea. Amesisitiza kwamba mataifa tajiri yana wajibu wa kusaidia. Kampuni mama ya gazeti lenye kutetea demokrasia Hong Kong la Apple Daily leo imetangaza kwamba itasitisha uchapishaji wiki hii. Kampuni ya Next Digital ambayo ni moja ya kampuni kubwa ya vyombo vya habari vya Hong Kong imetoa taarifa ikieleza kwamba nakala ya mwisho ya gazeti la Apple Daily pamoja na la mtandaoni litachapishwa kwa mara ya mwisho siku ya Jumapili Juni 26 kutokana na hali ilivyo sasa Hong Kong. Gazeti la Apple Daily na kampuni tanzu ya uchapishaji ambayo ina miaka 73 imekuwa ikilengwa na serikali ya Hong Kong toka China iweke sheria kali ya usalama wa taifa mwezi Juni mwaka jana, ikiwa ni mwitikio wa maandamano makubwa na wakati mwingine ghasia za maandamano ya kupinga serikali mwaka 2019. Ofisi zake zimewahi kuvamiwa na wahariri kukamatwa, ambapo taarifa kutokea Hong Kong zinaeleza mfanyakazi mwingine wa gazeti la Apple Daily aliyetambulika kuwa ni mwandishi kiongozi na wa makala za kisiasa alikamatwa leo hii.